Mambo vipi mtazamaji wa Docho TV? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Docho TV. Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Na leo katika kipindi pendwa kabisa cha mtu wangu tumebarikiwa kuweza kukutana na Pisi Kali kutoka Mbeya. Lakini nikujuza tu kwamba kwa wewe ambaye unatazama Docho TV kwa mara yako ya kwanza, basi subscribe, dondosha like, comment, unakuwa unyama kabisa. Kubwa zaidi, endelea kunifollow pale Instagram, natumia Docho JR. Nipo na Pisi Kali anaitwa Ana Modo. Mambo kama kaa hivi, kwa mtu ambaye anataka kumjua Ana, Ana ni mtu wa aina gani?
Poa. Kama kawa. Ana ni mtu mcheshi ambao yani huwa anajumuika na watu mbalimbali hivyo.
Mimi nakufahamu kama Modo, lakini tungependa kujua idea ya Modo, uliwaza nini mpaka ukasema yo natakiwa niingie katika tasnia ya fashion?
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda tokea ni udogo wangu, yani kwamba sijaanza leo, umeona kwamba nilianza kutokea huko chini huko huko udogoni. So nilianza huko kwamba nilikuwa napenda mambo ya fashion, nilikuwa naingia katika ile fashion show za shuleni, primary, O level mpaka sasa hivi chuo ndo nikaanza kushiriki katika mamisi, afu nikaanza kuweka katika tasnia ya modeling.
Smart move. Bana, tungependa kujua Ana ni mkazi wa mkoa gani yani?
Mi ni mkazi wa Manyara.
Manyara. Na kwa tofauti gani kati ya Manyara na mkoa wa Mbeya katika tasnia ya fashion?
Kwa upande wa Manyara bado pako locked, yani sio sawa na ya Mbeya ambapo ndo mnaanza kuchipua, ni kuanza kufuatilia na kuweza kuwaeneza watu katika hii tasnia. Ndio maana kwa upande wa kule wanifahamu sana kupitia hii tasnia, lakini huku Mbeya najulikana kwa modeling, lakini kutokana na jinsi Mbeya ilivyo pia kule kwetu yani bado watu wanaanza kuwa developed. Yeah.
Yaani wazazi wanakusupport vipi katika tasnia yako ambayo wewe unajishughulisha?
Yani ninachomshukuru Mungu ni kwamba yani wananisupport katika support kubwa sana, maana hata nikitaka hela au chochote ambacho katika support ya modeling wananipatia, maana ni kitu ambacho nilikuwa nimependa tokea mwanzo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nikiwa nawaambia kwamba naenda kushiriki kitu fulani, huwa nawataarifu, na kuna muda mwingine hadi wanatoa votes katika labda Miss hivi mashindano hivyo. Ndio.
Mimi naamini kwamba kila kazi ina changamoto yake, si ndio? Ningependa kujua ni changamoto gani ambayo wewe unaipitia katika kazi yako.
Changamoto unazopata kwenye tasnia ya modeling, kuna watu unaokutana nao, pia katika modeling inahitaji hela, yani inahitaji uwe una uwezo mkubwa ambao unaweza kufanya kuintroduce kazi yako kwa jamii. Sa changamoto ninayopata ni kwamba ni kutokana na watu kwamba unajua so watu wengi wanapenda hii kwa sababu kuna wengine wanachukulia modeling kama ni kitu cha kujifanya tu ku show off, hapana. Lakini modeling ni kitu ambacho unafanya kwa manufaa ya jamii. Naweza nikafanya modeling nikawa naelimisha jamii, ni kama kioo cha jamii. Ndio, na kwa upande wa kifedha, kwa sababu hii kitu inahitaji hela, maana vitu vingi unatumia hela katika kuieneza hii kazi.
So, ningependa kujua kwamba wewe ni kitu gani ambacho hukipendi kwa maphotographer?
Maphotographer napenda maphotographer wanaofanya kazi zao, lakini kitu ambacho sipendi kwenye maphotographer ni kwamba kuna maphotographer wengine wanafanya kazi kufanya tu kazi, lakini unajua unaweza kumkuta photographer amefanya kazi yake lakini kazi hairidhishi. Na anaichukulia yani kazi anaichukulia tu kawaida. Ila kuna mtu anasema hii ni kazi yangu naipenda, anafuatilia, anaanza kujua namna gani ya kuikuza kazi yake. Anaingia katika websites mbalimbali, anaangalia video clips mbalimbali, anaangalia namna ya kuedit picha, yani improvement mbalimbali. So unakuta mtu unaishia katika yani kupiga picha, yani picha inakuwa haina quality kama picha za watu wengine, kwa hivyo.
Wewe ni mwanachuo, ningependa kujua unaugawa vipi muda wako kwenye masomo na kazi yako ambayo Mwenyezi Mungu akakubarikia hicho ni kipaji chako?
Nagawa muda wangu vizuri kutokana kwamba muda hauingiliani, maana most of the time nafanya kazi ya modeling siku za weekend, na hata mashindano au kushiriki katika sehemu mbalimbali inatokea ni siku za weekend. Kwa hiyo hainichukui changamoto katika masomo yangu kwamba siku za masomo ninakuwa katika masomo na siku za kwa kushiriki katika vitu mbalimbali nashiriki.
Ni kitu gani ambacho mtu akifanya lazima atamuuzi sana Ana?
Amna, yani huwa inategemea na tu na namna mtu anavyo Nifanyia kitu. Ila sipendi mtu anidharau. Yeah. Mi namheshimu kila mtu na nampenda kila mtu. Ni kama tu namna ninavyoishi na wenzangu. Kwa hiyo nampenda kila mtu na namheshimu. Hata unaweza kunifanyia kosa lakini I can take it easy, lakini sipendi unidharau.
Nadhani ushaingia katika mahusiano, si ndio? Ushaumizwa katika mahusiano?
Yeah, of course yes, yani hiyo ni kitu ambayo inatokea kwa kila mtu.
Ningependa kujua mahusiano yako ya kwanza kabisa yalikuwaje?
Mahusiano yangu kwanza yalikuwa very nice, awesome. Tumekaa kwa muda mrefu hivyo, but hivyo changamoto tu mbalimbali za mahusiano ndo zikasababisha tukawa hivi, lakini haijatufanya sisi kuto kuwasiliana, hapana. Ni kwamba ni hivi tu tume, yeah, yani move on, yeah, move on.
Una control vipi wivu katika mapenzi?
Huwa na ignore tu na namwachia tu mtu amue anavyofanya, yani amue afanye anachokitaka. Yeah.
Na imani kwamba kuna wakaka wengi sana wanaku approach na kusema kwamba Anna wewe ni mzuri, si ndio? Hizo sifa sana zinadondoka kwako. Wewe Anna unaichukuliaje?
Yani swala hilo yani huwa linanipa ugumu sana, maana huwezi kumwambia mtu kwamba sitaki kuwa na wewe sijui, maana hujui kesho. So ni kwamba vile like unamtia moyo kwamba unamwambia tu just be friends. Yani unaona mostly yani huwa naisolve kwa kumwambia mtu let's be friends, na itakuwa inajenga vizuri, maana utakuwa ni ukaribu na utakuwa ni mzuri kuliko ni ile tunaongea kwenye mahusiano alafu ile tuna break up alafu hatusemeshani tena hivyo.
Ni moja kati ya watu ambao unaonekana unamfuatilia sana Paula Kajala. Nini ambacho unakipenda sana kwake Paula?
I appreciate her, yani in spite of vitu ambavyo anafanya, lakini ni msichana mwenzangu pia ni age mate mwenzangu. I like appearance, napenda how she anafanya, yani kazi zake anazozifanya kama photoshoots huwa nazipenda hivyo.
Na imani una future kuja kufanya kazi na mtu mkubwa sana katika tasnia ambayo unafanya. Ni mtu gani ambaye unamfikiria sana?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Nini ambacho unakipenda kwake?
Nampenda kwa sababu kwanza nadhani na walk katika njia alizo walk. Maana naye alianza huku chini, nilikuja kujua kwamba ameanza naye huku chini hivi mpaka akafika juu, kutokana na alianza Miss, akawa second runner up Miss Tanzania, sasa akawa anaendelea na modeling hivyo na amejikuza, amejulikana worldwide hivyo.
Lakini Anna umeonekana ni moja kati ya watu ambao unajitahidi sana, sio kushiriki tu Mbeya, unaonekana kuwania fashion mkoa wa Dar es Salaam. Hii imekaaje hii?
Iko poa. Sema ni namna ambavyo mtu unajiweka na namna ambavyo ni malengo. Mtu ukiwa na ndoto lazima uitimize. Hamna ndoto unakuwa na ndoto alafu una stay, hapana. Hamna kitu kinatokea bila kupambania. So mimi nimependa, naipenda kazi yangu, so I need to move far.
Na imani Msomali ndo anayekupiga picha, si ndio? Nini unapenda kwake?
Kitu cha kwanza, yani best friend wangu, best best best, yani best. Ya pili ni photographer ambaye nimejuana naye chuo, ambapo nilipenda kazi yake, maana ndo mtu wa kwanza kunipiga picha Mbeya in short. So alikuwa ni mtu photographer ambao yani anapenda kazi yake, huwa anakaa anachukua muda, ana Google, anafanya hivi, anaangalia kazi za maphotographer wakubwa. Ndio maana hata sasa hivi hata unaweza kukuta sasa hivi ana connection labda na mtu wa Dar hivyo, kutokana tu na kazi yake anaipenda. Pia is my bestmate. Tumezaliwa siku moja hivyo, ndio kitu napenda yani, afu age mate, birthmate, nice photographer, I appreciate him, yeah.
Ukiachana na fashion ambayo unashiriki, Anna ana kipaji kingine kipi yani?
Mimi ni kipaji kingine naweza nikachora, naweza nikadance, lakini kwa hivyo kwa amount fulani hivi.
Kwa tukikuruhusu hapo tu dance dance kidogo unaweza kacheza.
Not.
Kwa gani?
Hapana, ni sio kama na dance sana. Mimi favorite ni ndizi nyama. Jamani napenda ndizi nyama we.
Ndizi nyama. Ni nyama gani sasa? Kwa sababu kuna nyama ya mbuzi, kuna nyama kadhaa kadhaa, nyama ya kuku pia.
Nyama yoyote, hata samaki, hata ya mbuzi, hata ya ng'ombe, imradi tu iwe ni ndizi na nyama.
Nchi gani unatamani kwenda sana?
Nchi gani? Yaani natamani nifike.
Unatamani ufike na ukafanye kazi zako pale au ukaenjoy.
Enjoyment ni kwa dunia nzima, ni visit sehemu mbalimbali, ila natamani nifike Marekani nikakutane na models wakubwa hivyo.
Nikikwambia unitajie listi za modo au mtu ambaye unamkubali mkoa wa Mbeya, ni nani unamkubali sana?
Mtu nayemkubali Mbeya ni Sam Modo. Kwanza ni mtu ambaye amenifanya mpaka nimejulikana Mbeya, yani kupitia yeye ndo nimepata njia au wepesi wa kujulikana na wa kueneza kazi yangu. Yeah, na it's like my manager.
Yes, bana, tungependa kujua licha ya hivyo wewe unaonekana ni Miss Must, lakini pia ni Miss CRDB. Nini unajivunia kwako kuweza kuwa hivyo yani?
I'm proud of myself, yani I appreciate kwa sababu ni kama unajua kama vile umepata labda taji fulani au umepata tuzo fulani, yani it's very awesome, yani kwa sababu una feel, yani kuna ile feeling unaipata, maana you feel like you're going to the next level.
Na tungependa kuongea na wadada ambao wanatutazama saizi kupitia Docho TV, wana kipaji au wanatamani sana kuwa waingie katika tasnia ya fashion, lakini wanakatishwa sana tamaa. Nini ambacho unazungumza Ana?
Cha kwanza kabisa ningependa kuwashauri ni kwamba yani nachoamini mimi, every girl is a model. There is, yani kuna difference between model na miss. Umeona, mimi niko katika umiss, pia niko katika modeling. Ila every girl is a model, kwamba ni how utakavyo keep hivyo. Na kama mtu unahitaji kuingia katika hii tasnia, ni tasnia nzuri sana ambao nadhani ni tasnia ambayo ni pia iko katika, yani imewekwa katika kiwango ambacho kwamba hata fursa mbalimbali unapata katika nchi. Maana zinaweza zikatokea fursa mbalimbali za nchi, labda sensa, ukawa una promote hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni tasnia ambayo imebebwa na taifa, na pia ni kitu ambacho kinasaidia jamii.
Na imani mkiwa mnashiriki kugombea umisi, kuna vitu fulani pale huwa mnaambiwa, mfano unaahidi yani kwamba nikishinda misi nitafanya hichi. Labda wewe kwako Ana, ni kitu gani ambacho unakikumbuka uliahidi na mpaka sasa umekifanya kwa namna yake?
Niliahidi kwamba nitasaidia watoto, kwamba my main project ni kusaidia watoto, kwamba watoto kuwasaidiaje, kuwafikia watoto wenye shida mbalimbali, sio watoto tu, hadi watu ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Na hiyo swala nimelishughulikia, na kwa sasa nadhani nitaanza project mwezi wa 8, cause nilishaanza page yangu Instagram ambayo inaitwa Children's Empowerment, ambao nikawashirikisha wao mashirika mbalimbali. So wanasubiria majibu ili niendelee na kazi yangu. Ndio kitu ambacho napenda na kitu ambacho nitakiendeleza, kusaidia jamii.
Tumalizie kwa neno la mwisho kabisa kwa watazamaji wa Docho TV hapo. Yaani neno la mwisho ambalo unahitaji kuambia au kushare na watazamaji wa Docho TV.
Na ningependa kushare kwamba mimi ningesema kwamba nawapenda, nawakubali, napenda sana Mbeya, kwamba ni sehemu ambayo nimekuja kueneza tasnia yangu. Pia nashukuru sana kwa support kubwa, maana kwa yani nimefika, sio mtu hapa, lakini japo nimehamia, lakini napata support kubwa kwa watu mbalimbali wa Mbeya. Ni kitu ambacho nashukuru sana kwa sikutegemea, sio kawaida. Na ni kwamba tu ni hivyo tu unavyoishi na watu hivyo.
Watu wanakupataje sasa mawasiliano yako, lakini pia mtandao wanakupata vipi?
Instagram wanaweza kanipata @anamodo_. Alafu Facebook, yani in short, yani natumia Anna Modo everywhere. Yeah.
Wakifika huko namba yako ataipata pale, si ndio?
Mm.
Yes, bana, tulikopo na Miss Must, lakini sio Miss Must tu, ni Miss CRDB, si ndio? Yes bana, ni michongo mingi ambayo tumepiga sana, story kubwa nyingi kabisa kabisa. Kubwa zaidi anapenda nyama na ndizi. Hiyo ndio kitu ambacho anakipenda Anna Modo. Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Kubwa zaidi tupo katika kipindi cha Mtu Wangu. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment. Behind the camera director Chris Breeze na director Telly Graphics. Hivyo tunakamilisha hivyo. Next time Mtu Wangu atakuwa ni nani? Sign out.